Gusiiland has in the past recorded normal rainfall during drought periods, but currently it's one of the regions experiencing the effects of drought. Most farming fields have been sunbaked, and the most immediate consequence is a drastic fall in crop production.
Miwa ndio bei ilienda juu, ukulima ukaenda juu, lakini bei ikaenda chini, watu wameng'oa mambo ya miwa.
Although the residents here are not acutely food insecure, the region has been affected economically, and the county government places food insecurity at 34%.
Tangu 80 mpaka saa hii shida hii ndio imeonekana. Wakati huu tulikuwa vizuri, lakini saa hii iko shida kubwa.
The drought started early and it has continued to the next planting season. Bernard Ratemo, a small-scale coffee, tea and maize farmer, says he is already counting losses.
Kama mvua inanyesha vizuri, tukichuna chai, hii chai vile umeangalia hivi yote inaleta kama kilo 200. Kama saa hii sasa hii kilo imepungua kabisa, hatuwezi fikisha hata kilo 20.
On an ordinary day, Ratemo could have been pruning his tea, but with the current situation, reality is slowly sinking in. He might have to take drastic measures.
Sema sasa hii chai vile imekauka hivi, mvua ikuje ile tuseme mvua inyeshe vizuri, itachukua kama mwezi moja, alafu hii chai sasa itaanza kukua vizuri. Na ikikaa vibaya kabisa itabidi tuikate.
Ratemo and other farmers here have never had to rely on irrigation to grow their crops. But the shift in climatic conditions has forced them to irrigate their vegetables. For Ratemo, it's too expensive to irrigate his entire farm. All he can do now is watch as his tea and coffee dry up.
Unajua hii ukulima tunafanya, lazima na wewe uvae vizuri, ukule vizuri, ndio uwe mtu wa kutokelezea.
Boreholes have also completely dried up, affecting the levels of water in nearby streams. Women and school children having to travel long distances in search of water.
Watu wanapigana, mtu anakuja hata na vibuyu 30 anataka kuchota peke yake, na ukimwambia hata wacha nichukue hata moja nijisaidie hata nikunywe, hataki kukusikia.
Livestock in Kisii and Nyamira counties has always acted as a buffer in times of hardship. But now we've seen more people selling their livestock at throwaway prices to avoid the bigger loss of their cattle dying.
Unauza ng'ombe kidogo, sasa wanasema ati unapeleka kwa banki alafu ukuje kutumia baadaye ama ununue ng'ombe baadaye, unajikuta hiyo pesa umeuza pesa kidogo, chakula inakuangalia hapa, watoto wanakuangalia hapa, wanataka kuenda shule, wanataka kusoma, wanataka kuvaa. Lazima sasa hiyo pesa unafanya nini? Unatumia.
Some of the drought mitigating measures like the post-harvest wastage has never been taken into account in this region. Farmers also went against the agricultural officer's advice a month ago when they received minimal rainfall and planted maize and beans.
Tutajua tutafanya namna gani? Hakuna hata mvua, hakuna maji, hakuna chochote. Sasa zitagerminate namna gani?
Others are now harvesting premature fish from their ponds since fresh water is not available to be channeled into their ponds.
Maji imeisha. Sasa tukianza kuacha hiyo samaki zetu hapo, tunaona kama zitaungua tu bure.
With the weatherman predicting further extreme weather patterns, the only thing to do is to employ quick measures to cushion them and their produce. As the period of drought-induced food deficit continues, farmers hope that when it rains, they will recover, even though they'll have to spend a lot on farm inputs and labor. Fred Muturi, KTN News, Kisii.